Niseme tu ukweli, sijaridhishwa na hali ya usafi wa soko la Manundu. Nilipokuja hapa kukagua, mmenionyesha kule ambako mmefagia vizuri, kweli si kweli? Nikamwambia twendeni, napajua sehemu chafu. Nimefika hapa na mimi nilipokuwa nasema kwamba nitafanya usafi, nilielekeza kabisa nitapita kwenye mitaro, kwa sababu najua huko kwenye mitaro ndipo mlipofanya sehemu ya kutupia uchafu. Sasa haikubaliki, haiwezekani mtaro ambao unatakiwa kazi yake upitishe maji, mtaro unageuka kuwa dampo. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mnaona hiyo ni sawa kwa afya zenu? Ni hatari. Na Korogwe mjini kila mwaka, kasoro mwaka jana, lazima kipindupindu. Tunatafuta we chanzo, lakini vyanzo ndo kama hivi. Kipindi cha mafuriko Korogwe hatukunusurika, tulipata mafuriko hadi mjini. Unashindwa kuelewa, mjini ambako miundombinu imetengenezwa vizuri kuna mafuriko. Ni mambo kama haya. Huu mtaro ni kweli haujajengwa vizuri kwa sababu bado bajeti yake haijafika, lakini tayari kuna makaravati, tayari kuna eneo ya kupitisha maji machafu. Nyinyi pale mnarundika uchafu. Uongozi wa soko upo, bibi afya yupo, afisa mazingira yupo, na kwenye kila kata wako watendaji wa kata, yuko mtendaji wa mtaa, viongozi huku chini, ndio kazi zenu hizi.
Lakini ninachojua kama kuna afisa mazingira au kuna afisa afya katika mtaa fulani au mkata fulani, maanake huyo ndo anahusika kufanya nini, kusimamia usafi katika hilo eneo. Sasa challenge ambayo sasa hivi iko hapa, kama ulivyokwisha sema, huu mtaro ndo unatumika kutupa nani dampo, na sio mtaro huu tu, hata hii ambayo tunajenga kando kando ya barabara, unakuta mtu nyumba yake iko hapa, mtaro uko hapa, lakini ndo sehemu ya kuweka dampo. Ila habari ya Dar es Salaam ndo inakuja hapa. Usiku watu wanatoa viroba wanaweka kwenye mitaro na makaravati. Lakini sasa nadhani mkuu ungetusaidia angalau kutoa maelekezo juu ya watu wa afya, bwana afya au bibi afya wa kata husika na mtu wa mazingira, tushirikiane nao. Sasa wakija wakiulizwa mitaro wanasema mitaro ni ya TARURA. Okay fine, lakini kazi yako ni nini sasa wewe pale?
Nakwenda halmashauri, nakaa kikao tarehe 18, naliwekea udhibiti hususan katika soko hili la Manundu. Na nikuhakikishie mkuu wa wilaya tunaunda kamati maalum kuhakikisha usafi unakuwa wa uhakika katika eneo hili. Lakini vile vile nakwenda halmashauri, mimi pia ni mjumbe wa kamati ya fedha. Trekta ni moja, nitahakikisha tununue gari nyingine yoyote kwenye halmashauri, tupate gari lingine la kubebea taka, kwa sababu gari ni moja tu halitoshelezi. Kwa hiyo wananchi wanataka nyingi, inawezekana sehemu nyingine halipiti kwa wakati kutokana kulingana na ule uchache wa gari moja. Kwa hiyo nikuheshimu mkuu wa wilaya, hili liko kwenye uwezo wetu, na ukija wakati mwingine utaona kwamba ile hali ambayo umeikuta leo haitakuwepo.
Kwa hiyo natoa maelekezo kwenye kata zote, kwenye mitaa yote nitapita. Nikikuta sehemu ni chafu, shughuli zote zinafungwa, tunaanza kufanya usafi, kwa sababu hatuwezi tukawa tunakaa kwenye mji tena. Mmepewa hadhi ya mji, ukishapewa hadhi ya mji lazima uiheshimu hiyo hadhi ya mji. Alafu maeneo ni machafu hapa sokoni, sio nyinyi tu mnaoishi hapa mnajihatarishia afya zenu, lakini hata watu wanaokuja kununua vitu. Sitaki tena sehemu nyingine nikute vitu kama hivi. Kila mtu azingatie mazingira yake.
Kwa kweli tunashukuru sana ujio na hamasha ya mkuu wetu wa wilaya. Kwa kweli ametuzindua usafi tunaufanya, lakini bado tulikuwa tuko chini. Kwa hamasa za mkuu wetu wa wilaya, kwa kweli tunamshukuru, na sisi tutahakikisha usafi tunaweka katika hali nzuri.